Hayo ndio yaliyojiri wakati mwanabunge wa taifa mchaguliwa mwaka wa 2011 David Suze Manda alipohutubia umma katika eneo la watu wengi mjini Kirungu siku hii ya Jumanne Disemba 4. Suze Manda aliwaambia umma kama hiyo ni sehemu yake ya kusaka kampeni ya uchaguzi wa Disemba 23 inayokaribia. Mwanabunge huyo kutoka Chama cha Mapinduzi ya Umma PRP kilichoundwa na marehemu Rais Laurent Desire Kabila na chama cha wingi wa urais ameagiza umma kufanya vyema uchaguzi, akisema umma kumchagua kwa amesema yuko tayari kutumikia umma kwa maendeleo. Wakati huo ameagiza umma kumchagua rais mteuliwa wa muungano wa pamoja kwa ajili ya Kongo FCC Emmanuel Ramazani Shadary kwenye kiti cha urais, swali ambalo limezua kelele hadi watu kumzomea na kupaliza sauti wakisema. Swali hilo limetupelekea kuzungumza na wakazi, wamesema.
Mimi baba mwenyewe mchakula ni Martin Fayulu 4.
Juu ya nini?
Juu ya maendeleo ya Kongo, kwa sababu hapa tulibachagua ni bezi na tunaenda députation nationale ni Christian Mwando Nsimba saba Cristiano anaingia Mkongo saba.
Vile mzaliwa wa Moba amone la vie parce que le vote est secret. Siwezi kutaya kwamba nitachagula mtu fulani, mimi mwenyewe niko na ule mtu mwenyewe niko naye ndani espoir na njoo mwenyewe naweza nini kuchagula à la prochaine mwenye ambaye hatafanya vitu vyenye viko vya kawaida.
Wafuasi waliokuwa wakivalia mipira iliyokuwa na maandishi na picha ya mgombea Ramadhani Shadary Emmanuel walikuwa na haya ya kusema.
Kwa jina yangu naitwa Mbaluku Fariala Mirex. Mimi namvote Shadary kwa sababu Rais Kabila anamteua Shadary kuwa sawa vile rais mwenye atakamata pouvoir 2019. Kwa Rais Kabila hatukuona shaka yoyote, alitusaidia na mpaka atazidi kutusaidia mpaka mwisho, mpaka tutabeba pouvoir. Na tunajua Shadary ni Mswahili mwenzetu, ataendelea kutupigania na kututetea katika nchi.
Ndio, unaweza kutuambia nini?
Mi kwa kweli nitaendelea kumsoutenir Ramazani Shadary hadi mwisho wangu wote, kama vile candidat présidentiel Ramazani Shadary kusiku. Tutaendelea kumchagua sisi pamoja na jamaa yetu yote, tutaendelea kumsoutenir Ramazani Shadary.
Juu ya nini?
Kwa sababu Rais Kabila alikuwa na moyo mzuri, moyo wa maendeleo, moyo wa kuleta demokrasia ndani ya nchi yetu ya Kongo. Akaona mula wake unaenea, akapumzika na kumteula Emmanuel Ramazani Shadary kuwa kama vile mgombea wa bunge ya nchi yetu ya Kongo.
Mbali na hayo, mwanabunge huyo kabla ya kutimisha kampeni yake ya uchaguzi ameagiza umma kuwa na upendo na umoja, hivyo kuzungumza pamoja kwa ajili ya kukwepa visa vinavyoweza kukwamisha misingi ya maendeleo ya tarafa ya Moba. Mimi ni Isidore Kashulwe nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Radio kutoka Moba.